Samahani mjomba, hivi ukapewa ukachangiwa na watu shilingi milioni 1 sasa hivi utaifanyia maendeleo gani?
Kwanza utakuwa unieleze kwamba kuna nini, kuna nini.
Aya, sawa. Mimi hapa sawa, mimi hapa ni
Sio kwamba ni rekodi yani moja kwa moja. Itakuwa tutambulishane.
ndio najitambulisha sasa.
Jitambulishe kwanza.
Kwanza naitwa Bakaraji, nina wafuasi zaidi ya 100,000 wanafuatilia mtandaoni. Kwa hiyo ukisema jambo lako watu wakali afiki, unaweza ukapata shavu, watu wakakusaidia. Yani kama mimi nimejitolea yani kwa ajili ya watu,
Ah, wewe ni yako kwa ajili ya kusaidia watu.
kwa ajili ya kusaidia tu.
Ah. Kwa hiyo nikipewa, yani nikichangiwa.
Ukipewa mimi nitakutafuta namba zako, tuniachia, nitakutafuta then nitakupa, nitafanya video nyingine ya kukupa.
Sasa milioni 1 si hela tu kama ya sokoni tu ya shemeji yako.
Watu wamekuchangia sasa, sio kwamba yani sawa itakuwa ni hela ndogo kwako, lakini watu wamekuchangia, wamekupa. Au wewe ulikuwa una ndoto gani ambazo wewe unataka ufikie, yani ambazo utaona kwamba hii hela ukipewa itakuwa sawa?
Kwenye maisha ya ndoto ni nyingi. Lakini kwa milioni mimi naona ni matumizi tu ya kawaida.
Hela gani, shilingi ngapi, kuanzia kiwango gani?
Yaani kuanzia maisha sasa hivi ni kuanzia milioni 100.
Milioni 100.
Sasa hebu niambie wewe milioni 15 ufanya nini ningekupa?
Mimi milioni 15 ukinipa sasa hivi, cha kwanza kuna fungu la nitatoa kidogo, kama fungu la 5% nitatoa kwa ajili ya watu. Alafu nyingine hizi kama ni kuna biashara yangu yoyote ambayo nataka kuiendeleza, nachukua milioni 10 naiwekeza milioni 5 na nafanya mambo mengine, yani kama vile ni
Huduma za kawaida.
za kawaida.
Sasa na mimi nikikwambia 100, hata mimi pia ukinipa 100, hali inakuwa ni ile ile. Kwa vipi? Yaani ina maana 100 na mimi ili kusaidia watu, ina maana ile nitaajiri watu wengi tu katika miradi nitakayoiandaa.
Mia ni kubwa lakini Sasa. Nashukuru.
Asante.
Haya. Samahani dada, mambo mzima? Je, ukipewa shilingi milioni 1 sasa hivi ukasaidiwa na watu utaifanyia maendeleo gani?
Milioni 1
Milioni 1.
nitaifanyia biashara.
Biashara gani sasa? Watu wanataka wajue, maana mimi nina wafuasi zaidi ya 100,000 pale wanakusikiliza, wanataka wajue.
Bwana wewe usifanye hivyo.
Serious, ni fursa hiyo, maana na watu pale, mimi nina watu wengi na nini followers zaidi ya 100,000 wanakusikiliza.
Nitafungua biashara kama ya duka, kwa mfano pochi, viatu, nini, nitafungasha, nitauza.
Sawa. Kwa hiyo sasa ukishafungua biashara yako sasa, yani malengo gani ya mbele, yani ndoto gani za mbele unaweza kuwa nazo, yani unataka uziachieve baada ya hapo?
Ndoto, nina ndoto kubwa.
Ndoto kubwa ndio iseme. Yani mtu hawezi akashawishika hivi hivi, yani akupe hela yake afu bila kumshawishi.
Ndoto zangu tu za nani kimaendeleo. Kwa mfano nataka ni yani, kwa mfano niwe na nikiwa na pesa zangu niwe na nyumba yangu nini, maisha yangu fresh.
Hivyo tu. Haya, asante, shukrani.